Amani na huduma inayojengwa kwa uaminifu na usafi wa moyo. Karibu mpenzi msikilizaji na msomaji wa tafakari ya neno la Mungu leo Dominika ya 25 mwaka C. Somo la kwanza, Mwenyezi Mungu analaumu wale wanaotoroka usiku, wakipelekea maskini, wakifanya biashara kwa udanganyifu. Somo la pili, Mtume Paulo anahimiza sala, dua na shukrani kwa wote, hasa kwa viongozi, ili tuwe na maisha ya amani na utulivu wa kiroho na kijamii. Katika Injili, mfano wa msimamizi mwoga, Yesu anataka tuwe waaminifu kwa utimilifu wa mali, tukitambua kuhusu utayari wa moyo zaidi ya imani. Tafakari ya Dominika hii inaamsha ndani mwetu fadhila ya uaminifu katika mambo madogo na ya kawaida yanayopelekea tuzo katika ulimwengu ujao. Mungu anashtaki wazalendo wa maendeleo binafsi kwa uhakika, wale wanaowanyima maskini na kupoteza utu na haki. Katika dunia ya leo ya ubinafsi na hakikisho la namna ya uchaguzi, maandamano na matarajio ya mafanikio ya lazima, kuboresha uwazi na usawa kwa manufaa ya wengine ambayo ni msingi wa haki. Maisha ya Kikristo yanapinga aina yoyote ya ukandamizaji. Ni lazima tulinde utu wa wanyonge. Nabii Amosi katika somo la kwanza anazungumzia mtu anavyoweza kuiba. Aliishi miaka ya 750 kabla ya Kristo, Israeli ikiwa kileleni mwa mafanikio kiuchumi, kisiasa na kijamii. Mfalme Yeroboamu alijenga sana Israeli na kupatia maendeleo makubwa jamii yake. Hata hivyo, maskini walipunjwa na sera za nchi zilizobeba matajiri na wenye nguvu na wenye vyeo. Ndipo nabii anaanza kutoa maonyo makali kwa mfalme na wanyonyaji wengine. Kundi linalolaumiwa na nabii ni la wale wanaowameza wahitaji na kuwakomesha masikini wa nchi. Hao ni wale wanaowalangua wakulima wadogo wadogo kwa bei ndogo za mazao na wao kuuza gari zaidi. Wanatajirika kwa kuiba na kukandamiza. Nabii anaonya viujanja ujanja na mbinu zozote za kiudanganyifu, akielekeza na kueleza wazi kuwa matendo yasiyo haki hayasauriki mbele ya Mungu, na hivi ni lazima kuona tunauza na kununua kwa haki na sio kupanga bei za bidhaa kwa kujipendelea au kujiamulia tu. Lazima kuwa na ushirika wa pande zote mbili, yani wazalishaji na walaji.
Tujihadhari sana na kitu kinachoitwa fedha, fedha. Watu wengi wameigeuza kuwa kama Mungu wao, wakifanya kila jambo wanalolitaka wao, wakitumia kigezo eti wana fedha.
Somo la kitabu cha Nabii Amos. Lisikieni hili, ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi, mkisema, mwezi mpya utaondoka lini, tupate kuuza nafaka? Na Sabato nayo tupate kuandika ngano? Mkipunguza efa na kuiongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu, tupate kuwanunua maskini kwa fedha na wahitaji kwa jonzi ya viatu, na kuziuza takataka za ngano. Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo, hakika sitazisahau kamwe kazi zao hata mojawapo. Neno la Bwana.
Ninashangazwa na matendo yako Mungu, kama lilivyo jina lako, ndivyo na matendo yako ni ya ajabu mno. Maarifa yako Mungu yanishangaza, yanishangaza.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Neno la Bwana.
Injili ya leo inabeba wazi hilo la maadili mintarafu kuiba kwa udanganyifu. Yesu anatuhimiza kuwa watumishi waaminifu. Msimamizi mwoga anajifunza kuwa na urahisi bila hila, ambaye mwaminifu katika kidogo, mwaminifu pia katika kikubwa na mengine. Katika kazi, familia na uhusiano, usafi wa moyo, uaminifu na utunzaji wa mali ni taaluma, sio ujanja. Mahujaji wa matumaini lazima watangaze na kuimba haki, huruma, uaminifu na huduma. Inamaanisha kupinga unyonyaji, kuomba kwa ajili ya haki, kuishi maisha ya uaminifu katika kuwazunguka waajiri wao, huku waajiri wao wakitumia fedha zao na nguvu nyingi kuwakandamiza wafanyakazi wao ili kulimbikiza utajiri. Mtu mmoja amesema nchi nyingi hasa za Kiafrika zimeuzwa na ubadhirifu umeshamiri. Ina faida gani mali ya udhalimu? Yesu anasema leo, shika moja, au Mungu au mali. Ni ngumu kutumikia mabwana wawili, na hivyo ni tabia ya kikahaba. Ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba tusiibe. Wizi ni mbaya. Wizi haujengi. Wizi huchafua na kunajisi. Ni kinyume cha uaminifu na heshima, ni mapato ya tamaa. Labda tunaiba sababu ya ufukara na umasikini wetu, lakini mbona hata matajiri bado wanaiba? Daima fedha haitoshi na kamwe haitakaa itoshe. Upo pia ugonjwa wa kuiba unaoitwa kwa kimombo kleptomania, ambapo mtu anashindwa kujidhibiti hisia za kuiba, hasa vitu asivyohitaji. Wagonjwa hawa wakikosa cha kuiba, basi hujibia na kuficha vitu vyao wenyewe. Wengine kuiba kwao ni mazoea, wanaiba na kuzibia taasisi, serikali, benki na wanaibia watu pia. Wapo wezi wadogo wa kuku na wa mikungu ya ndizi na kadhalika. Hawa wakikamatwa hupigwa sana na hata kuuawa. Alafu kuna wezi wakubwa. Hawa ni watu wa heshima, hawadhaniwi, hawaguswi, hawatajwi. Tabia ya wizi huanza utotoni kwa vitu vidogo vidogo kama mboga, hasa nyama, kalamu, daftari, halafu hukomana kuwa mwizi mkubwa. Huko shuleni baadhi ya wanafunzi huibia wenzao sahani, vikombe, blanketi, shuka, masweta na kadhalika. Hivi ni lazima kujizatiti kwa sanduku ya bati na kufuri imara. Hao ndio taifa na kanisa la kesho, baba na mama wa hapo kesho. Wapo wanaofanya magendo na uhujumu wa nyaraka au nyara za serikali, ndege wazuri, twiga, pembe za ndovu, faru, ngozi za thamani, madini na mengine mengi ambayo ni mali ya umma. Kutolipa kodi, bidhaa zilizopita muda wake, kukosa ubunifu wa namna ya kuongeza mapato, miradi hewa na bajeti zisizonufaisha wanyonge. Haya yamepewa maelekezo mazuri na kuvutia, lakini kiuhalisia hayana nafuu kwa watu walioumbwa na Mungu na kupewa dunia waitunze nayo waitawale iwanufaishe. Kristo anasema wana wa ulimwengu huu huwa na busara kuliko wana wa nuru. Ni kweli, laiti tungetumia akili na busara zetu zote kufoji risiti za kuingilia mbinguni, tungetumia muda mwingi kujilea na kujikuza kiroho. Tungetumia nguvu nyingi na busara kwa maendeleo kuliko kunyonyana na kukamuana bila huruma, alafu jamii yetu ingekuwa paradiso ya duniani. Mtakatifu Ambrosi Askofu anasema, tusihesabu kama ni utajiri kile ambacho hatuwezi kuondoka nacho, hicho sio chetu, ni mali ya wengine. Nayo Zaburi ya 49 yatubainisha hayo ndiyo yawapatayo wanaojiamini kipumbavu. Ndiyo mwisho wa wale wanaojivunia mali zao, watakufa tu kama kondoo. Kifo kitakuwa mchungaji wao. Mwanadamu hatadumu katika fahari yake, atakufa tu kama mnyama. Paulo analenga sala kama msingi wa maisha ya haki. Kwa sababu hii mimi nimwelekezee na ninamwelekeza. Sala huimarisha ushirika, faraja, haki na kuboresha jamii. Katika zamu au katika zama za machafuko, unyanyasaji na migogoro, suala la kisiasa na kijamii, sala yetu inafungua njia ya imani, si sala ya malalamiko wala vurugu. Ikiwa ndiyo hivi basi, utajiri wetu uwe ni vitu tutakavyoondoka navyo baada ya maisha ya hapa duniani, yani matendo yetu mema ya huruma, upendo, maelewano, utu wema, kusaidiana, kuonyana kwa mapendo na saburi, ushauri mwema na maisha ya adili. Yote, amesema Mtakatifu Paulo katika somo la pili, yaongezwe na dua na yajariwe na utu na sala na maombezi ya shukrani kwa ajili ya watu wote, kusudi fadhila hii ya uaminifu iliyo sura ya kwanza ya kitabu cha Hekima ituongoze tustahilishwe kupata furaha ya milele mbinguni. Amina. Dominika ya 25 mwaka C inatuita tuwe viongozi wa matumaini, si kwa nguvu wala mali, bali kwa sala, huduma na uaminifu. Amani iwe radhi ya Kristo, nayo iuishe mioyo yetu, ambaye ni mwaminifu katika kidogo, mwaminifu pia katika kikubwa na katika mengi. Katika Jubilei ya matumaini, tumaini letu linaota pale tunapokuwa watumishi waaminifu. Tunaishi na kustahilishwa kwa maombi, hasa kumjali mnyonge. Amani, upendo na uaminifu viondoe madaraka ya rushwa na udhalimu wote na mali ya uongo. Tuishi msingi wa tumaini la kweli duniani. Dunia inahitaji kuponywa, na kuponywa kutaponywa kwa uaminifu. Uaminifu wa Kristo uwe uaminifu wetu. Amina.